Anatuambia lamma hadhara taala, katika darsa lililotangulia Allah tabaraka wa taala aliwahadharisha waumini mimakaidi ahli lkitabi, kwamba wawe macho waumini, vitimbi vya ahlul kitabi ni vingi na vikubwa. Mimakaidi ahli lkitabi, Allah tabaraka wa taala amewatahadharisha waumini kuwa macho, mikakati ya ahlul kitabi ni mikubwa. Alafu wa amara bil i'tisam, Mwenyezi Mungu akawaamrisha waumini wawe na mshikamano, bihablillahi, waikamate kamba ya Allah tabaraka wa taala, watamasuki bishar'ihi, na washikamane na sheria zake Allah tabaraka wa taala, ambazo sharia za Allah peke yake ndiyo sharia alqawimi, ndiyo sheria zilizonyoka, ndiyo sheria zilizokuwa hazina upendeleo, ndiyo sheria zilizokuwa hazimkandamizi mtu, ndiyo sheria zilizokuwa hazimuangalii mtu kwa cheo chake kikamkandamiza mwingine kwa udhaifu wake. Hizo sio sheria nyingine, bali ni sheria za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo katika darsa lililopita, miongoni mwa mambo aliyotuamrisha baada ya kutuhadharisha tuwe macho na ahlul kitabi, hata kama utawasikia wanasema sisi na nyinyi ni wamoja, sisi na nyinyi hatuna tatizo, dini zote zinahimiza kumwabudu Allah, hayo yote ni makid, hivyo vyote ni vitimbi. Uhalisia na ukweli, Allah ndiyo anayetufahamisha ukweli walionao ahlul kitabi dhidi yetu ni uadui. Akatuamrisha bil i'tisami bihablillah, tuikamate kamba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini yake, watamasuki bishar'ihi alqawimi, na tushikamane tuzikamate sheria zake Allah tabaraka wa taala, ndiyo sharia bora. Pamoja na kwamba leo tunasoma maneno haya ni kama tunasoma maneno yaliyokuwa hayana faida. Ukizungumza sheria ya Allah, wapi inatumika sheria ya Allah? Wapi inatumika hukumu ya Allah? Kama kwamba tunasoma maneno yaliyokuwa hayana faida, lakini tusivunjike moyo. Sisi tusome kabisa sheria za dini yetu. Utawala wa dini ya Kiislamu unakuja insha Allah. Wakati huo tayari hukumu tutakuwa tushazijua, na wakati huo tutahukumiana kwa kitabu Allah na sunnatu Rasulillah. Hilo msiwe na shaka Waislamu. Hata kama hatukuwahi sisi, wataliwahi watoto wetu. Hata kama hawakuliwahi watoto wetu, wataliwahi wajukuu zetu kuja kusimama kitabu Allahi tabaraka wa taala kuwa ndiyo mahakama ya kuhukumiana katika dunia hii, na utaondoka ule mfumo wa baadhi ya watu kuwa wao hawastahiki kushtakiwa wala hawastahiki wao kuwa chini ya hukumu, bali hakuna wao kuonekana kwamba ni wabora kuliko watu wengine. Katika sheria za Allah hilo halipo. Kwa hivyo Allah anatuhimiza hivyo. Baada ya hayo, daal mu'minina, ndiyo katika darsa letu la leo anawalingania waumini Allah, anawaamrisha waumini Allah ila alqiyami biwajibi da'wati ila Allah. Wanawajibika waumini wasimame kufanya kazi ya da'wa, kuwalingania waumini katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Huu ni wajibu. Hapa Mwenyezi Mungu anafahamisha kutufahamisha, anawalingania waumini ila alqiyami, Waumini wasimame biwajibi da'wa, kutekeleza wajibu wa da'wa ya Mwenyezi Mungu, ila Allahi, kuwalingania watu kwa Allah, wal amri bil ma'rufi, wasimame waumini kuamrisha mema, wanahyi anil munkar, wasimame waumini kukataza mabaya, wa amri bil itilafi wa adamil ikhtilafi. Pia Mwenyezi Mungu anatuamrisha katika darasa la leo kwamba tushikamane, tuchanganyike, tuwe kitu kimoja waumini. Wa adamil ikhtilafi, ikosekane suala zima la kuhitalifiana. Kwa maana hiyo ndiyo Allah tabaraka wa taala anatoa agizo, anasema Allah, walitakum minkum, na liwepo miongoni mwenu waumini, ummatun, liwepo kundi, yaduuna ila alkhair, kundi hilo lisimame, kazi yake iwe moja tu, kuwalingania watu katika mambo ya kheri, kuwalingania watu katika mambo ya twaa. Hapa duniani tunasema agizo likitoka kwa mtu fulani huwa sheria, inasemwa hivyo Na kwa Mwenyezi Mungu agizo likitoka kwake huwa ni wajibu na fardhi kutekelezwa na waumini. Kwa hivyo Allah anatuambia walitakun, na lipatikane, liwepo, lijitokeze, minkum, katika nyinyi waumini. Min ya tabiidhi, sio lazima wawe wote. Minkum, katika baadhi yenu waumini, lijitokeze kundi, liwepo kundi, yaduuna, kazi yake liwe linawaita watu ila alkhairi, katika mambo ya twaa. Kundi hilo kazi yake liwalinganie watu katika mambo ya twaa na khair. Wayaamuruna bilma'rufi, liwe linaamrisha watu wafanye mambo mema. Wayanhauna anil munkari, watu wawe na wawakataze. Wayanhauna, wawe wanakataza, anil munkar, mambo mabaya, mambo machafu, mambo ya haramu. Lazima lipatikane kundi hili. Mambo matatu. Jambo la kwanza, yaduuna ila alkhair, kundi hili liwe limesimama kuwalingania watu katika twaa. Jambo la pili, wayaamuruna bilma'rufi, kundi hili lisimame kuwaamrisha watu mambo mema. Wayanhauna anil munkar, kundi hili liwe linakataza mambo machafu yasienee katika jamii. Allah anasema wa ulaika, na watu hao, humul muflihun, hawa ndio watu waliofanikiwa, hao ndio watu waliofaulu kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala alipotwambia walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Tafsiri anatuambia Shekhe Muhammad, ai walitakum minkum, lisimame miongoni mwenu, taifatun, lisimame kundi miongoni mwenu, lid'awati ila Allah, kundi hili liwe kazi yake kuwalingania watu katika twaa ya Allah tabaraka wa taala, lisimame kwa ajili ya kazi hiyo. Wayaamuruna bilma'rufi, kundi hili liwe linaamrisha mema. Wayanhauna anil munkar, kundi hili liwe linakataza mabaya. Ai lilamri bikulli ma'rufin, lisimame kwa ajili ya kuamrisha kila jambo lililokuwa jema. Wanahyi an kulli munkarin, na simame kundi hili kukataza kila jambo baya ambalo Allah asilolitaka. Kundi hili lazima lipatikane kwa Waislamu, sio jambo la khiari, ni fardhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watu waliofanikiwa. Ai humul faizuna, hao ndio watu waliofanikiwa. Wala takunu, waumini msije mkawa, kalladhina, msije mkawa kama wale watu ambao kwamba tafarraku, walifarikiana, hawakuwa kitu kimoja, wakhtalafu, wakakhitalifiana katika misingi ya dini, min ba'di ma jaahumul bayinatu, haya yalitokea baada ya kujiliwa wao na ubainifu. Aila takunu kalyahudi, alhamdulillah, yahdikumullah. Wala takunu, wala msije mkawa kalladhina tafarraqu, kama wale waliofarikiana katika misingi ya dini, wakhtalafu, wakakhitalifiana katika misingi ya dini, min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya kuwajilia wao ubainifu. Aila takunu kalyahudi wan nasara, musiwe kama Mayahudi, musiwe kama Manaswara, alladhina, ambao tafarraku, walibabukana wakafarikiana, fi dini, katika suala la dini, wakhtalafu fihi, wakakhitalifiana katika dini, bisababi tibai lhawa, sababu ya kuwafanya wakhitalifiane ni kwa sababu waliyafuata matamanio, walifuata matamanio, bisababi tibai lhawa, kwa sababu ya kufuata matamanio, min ba'di ma jaatuhumul ayatul wadhihatu, baada ya kuwajilia wao aya zilizo za wazi kabisa. Hata haya makhtilafu marududi yanayokuja hivi sasa, mtu mwingine analeta rududi, iyo rududi yake inayo inapasa ifanyiwe rududi, lakini analeta rududi si kwa sababu ya tibai lhaqi, bali ana matamanio yake, ana misimamo yake, ana imani yake anayoamini, yuko tayari kuitafsiri aya, kuitafsiri hadithi kwa misimamo yake, akataka kuelekeza katika yale anayoyataka yeye. Hili balaa ndo lililopo sasa hivi katika dunia. Tayib, subhanahu wa ta'ala anatwambia sababu ya kukhitalifiana kwao, itiba'il hawa, ni kufuata matamanio ya nafsi. Ndiyo maana Allah katika Suratul Jathia anamuelekeza Bwana Mtume, anawaelekeza wafuasi wa Bwana Mtume, anasema thumma ja'alnaka ala shari'atin, baada ya yote Muhammad, tumekujaalia wewe uwe unaongozwa na sheria, uwe unaishi na sheria, mambo yako yaambatane na sheria. Tunapozungumza sheria katika darsa hapa, tunazizungumza sheria anazozitambua Allah tabaraka wa taala. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, katika mambo yote, fattabi'iha, ifuate sheria katika mambo yote, wala tattabi'i ahwaahum, hata siku moja usiwe tayari kuongozwa na matamanio yao watu. Makafiri wanamwambia tumuabudu Mungu wa kwako mwaka mmoja, alafu uje kuabudu waungu wa kwetu mwaka mmoja. Mungu anawaambia hakuna mseto katika dini, lakum dinukum waliya dini. Kuomba mvua ni ibada Waislamu, Hakuna kuomba mvua Waislamu wa kweli wakakusanyika na wasiokuwa Waislamu eti wanaomba mvua. Hakuna hiyo, hakuna, hakuna. Kwa sababu kuomba mvua ni nini? Ni ibada. Kama ni ibada, kila watu hutekeleza ibada kwa taratibu zao. Sisi waumini tumeambiwa mahala popote pale tukisikia Allah tabaraka wa taala ananasibishwa kuwa na mtoto, sisi mahala hapo tuondoke. Amri ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Lakini kuna watu wana dini, ili wamuombe huyo Mungu wao lazima waseme kwa jina la Baba na kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu, tunakuja kwako e Bwana. Sisi maneno haya ni ukafiri. Kwa hivyo hatuwezi kuabudu mahala pamoja. Wacha waombe mvua sehemu yao wenye imani yao, na waombe mvua sehemu yao wenye imani yao. Hakuna kufuata matamanio na matakwa ya mtu yoyote tukaiacha sheria ya Mwenyezi Mungu. Na hili tunalizungumza kwa sababu liko katika uwanja wa dini. Liko katika uwanja wa dini, na wenye kulisemea hili ni watu wa dini, sio watu wengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia wala tattabi'i ahwaahum ahwaa alladhina la ya'lamuna, usifate ukaongozwa na matamanio ya wale wasiojua kitu. Innahum, hakika yao, la yughnu anka minallahi shay'a, kwa Mwenyezi Mungu hawatakusaidia hata kama ukijikumbatia kwao hawakusaidii kitu. Katika suala hili walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika surati Tauba au wanawazuoni wameiunganisha aya hii na aya iliyomo katika surati Tauba. Aya inasemaje? Wama kana almu'minuna, haiwafali haiwastahiki waumini. Wama kana almu'minuna, haiwafali waumini, haiwafali waumini liyamfiru kafa, kwamba waondoke wote kuelekea vitani. Hapana, waumini hawatakiwi kuwa hivyo. Liyamfiru kafa, kwamba waondoke wote waumini. Ukiulizwa wanakwenda wapi? Wanakwenda katika jihadi. Hapana. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi dini. Allah anaelekeza lazima libakie kundi hapa nyumbani, kundi hili liwe linafanya kazi ya kusoma, kundi moja liwe limekwenda vitani, libakie kundi hapa na Bwana Mtume, liwe kundi hilo linasoma, ili waliyundhiru qaumahum, hawa wanaobaki kusoma waje kuwa walimu wa kuwasomesha watu wao. Idha rajau ilaihim, wale askari watakaporudi nchini waje kusomeshwa na wale waliokuwa hawakwenda vitani. Haya ni maelekezo yake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Faida yake nini? La'allahum yahdharun, ili wale askari wakati wanaposimama katika nafasi zao watasimama wakiwa na hadhar, kwa sababu wanaishi na sheria za Allah. Umefahamu? Umeelewa vizuri? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiye anayetoa maelekezo, wajibu wa kusoma, wajibu wa kukumbushana. Katika hiyo At-Tauba anasema wama kana manafia, wama kana, haikuwa, kwa maana haitakiwi, almu'minuna, kwa waumini, liyamfiru Kafatan, kuondoka wote kuelekea vitani. Isiwe hivyo kwa waumini. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifatun, kwa nini lisipatikane kundi katika kila kundi linalokwenda vitani, kibakie kikundi hapa nyumbani? Hichi kikundi kifanye kazi gani? Liyatafaqahu fi dini, kikundi hichi kiwe kinasoma. Wale wanajeshi, wale askari ambao wamekwenda huko, chukulia hata waliokwenda kusoma udaktari, hata waliokwenda kusoma uinjinia, hata waliokwenda kusoma urubani, wasiondoke watu wote kwenda kusoma urubani. Hapa nyumbani wabakie watu watakaosoma masomo ya dini. Kwa nini Mwenyezi Mungu unatuelekeza hivi? Ndiyo, waliundhiru qaumahum, ili hawa waliosoma dini waje kuwahofisha, waje kuwasomesha ndugu zao wale waliokwenda kusoma tabia za kiulaya Ulaya. Idha rajau ilaihim, wakirejea hapa Zanzibar wawakute mashehe wawambie Uislamu unataka 1, 2, 3. Ukiwa askari iwe 1, 2, 3. Ukiwa hivi uwe 1, 2, 3. Ndio maelezo ya Allah. Sawa eh? Ili wale wanaobaki waliundhiru qaumahum, wawahofishe watu wao, idha rajau ilaihim, watakaporudi wale waliokwenda vitani, la'allahum yahdharun, ili hawa wanaokuja kusomeshwa na wao waishi kwa tahadhari. Bila ya kusoma na kuijua dini ya Allah na kuzijua sheria za Allah, utaishi vipi na tahadhari ya kuiogopa haramu? Kwa nini ukiziona pesa usiziibe? Kwa nini mwanamke mzuri unayefanya kazi naye ofisi moja, kwa nini usitoke naye? Huna tahadhari ya kitu chochote, lakini Mwenyezi Mungu amewajibisha wabakie watu kusoma ilmu ya dini. Kwa hivyo hata maskuli humu kama ufahamu tunao, Mungu anatuambia wasomesheni watu wawe madaktari, wasomesheni watu wawe makapteni, wasomesheni watu wawe kila fani, lakini muwabakishe watu wawe wanaisoma dini. Hawa kazi yao kuja kuwasomesha hao makapteni, kuja kuwasomesha hao marubani, kuja kuwasomesha hao maaskari, ili katika kazi zao la'allahum yahdharun, ili wao katika kazi zao wawe wanazifanya kazi kwa kutahadhar, kwa kuhofu Mwenyezi Mungu. Mimi askari kweli, lakini nimetakiwa Mwenyezi Mungu ananiamrishaje katika kazi hii? Mimi mkurugenzi kweli, mimi mwalimu kweli, mimi sheha kweli. La'allahum yahdharun. Kwa kupitia ilmu ya dini ndio watu watakuwa na hofu. Kama watu hawana ilmu ya Mungu hawawezi kuwa na hofu. Tutaulizana tu, mboni kuna mmomonyoko wa maadili? Na kwa nini usiwepo mmomonyoko wa maadili? Na tunasema kila siku watu wanaingia katika sehemu mbalimbali wakiwa hawana dini. Nadhani imefahamika hiyo aya eh? Tayib, ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia walitakum minkum umma, lazima ni wajibu liwepo kundi katika nyinyi waumini, yaduuna ila alkhairi, kundi hili kazi yake kuwalingania watu khair, wayaamuruna bilma'rufi, kundi hili liwe linawaamrisha watu mambo mema, wayanhauna anil munkar, kundi hili lisimame kuwakataza watu mambo mabaya, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watu waliofanikiwa. Wakati ninadurusi darasa hili nilikuta aya moja katika surati Tauba. Aya hiyo inasema hivi: Mwanzo wa surati Tauba, mwanzo mwanzo pale anatuelekeza Allah tabaraka wa taala juu ya kuwa na msimamo na makafiri. Anasema fa idha nsalakhal ashhurul hurumu, ikimalizika miezi mitukufu ya heshima, ikimalizika miezi mitukufu ya heshima, ni miezi minne, faqtulul mushrikina, waueni makafiri, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta waueni makafiri. Lakini napotaka tupasome na tupaunganishe na darsa letu, Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia wakhudhuhum, hawa makafiri watieni mkononi, wahsuruhum, hawa makafiri muwafunge, waquudu lahum kulla marsadin, nyinyi Waislamu munatakiwa mukae katika kila njia inayopeleka mafanikio kwa makafiri. Nyinyi mukae hapo, muzibe mafanikio yasende kwa makafiri. Hii aya Waislamu wameifahamu makafiri, ndiyo maana wamekaa katika kula marsadin. Ukienda katika uongozi wamekaa wao, ukienda katika mambo ya mali wamekamata wao, ukienda katika ilmu vyuo vikuu wanavyo wao. Wamekaa kula marsadin, katika kila sehemu. Badala ya kuwa maneno haya anatuambia sisi Mwenyezi Mungu wakhudhuhum, Mungu anatuambia tuwatie mkononi makafiri kwa aina yoyote. Sio lazima kuwatia katika mapingu bwana, Tuwatie mkononi kitaaluma, tuwe mbele. Tuwatie mkononi kimapato, tuwe matajiri. Tuwatie mkononi kimamlaka, tuwe katika nafasi. Ndio maana wakhudhuhum, watieni mkononi, wahsuruhum, alafu muwadhibiti. Mungu anatutaka makafiri tuwadhibiti, lakini kubwa zaidi anatuambia waquudu lahum kulla marsadin, nyinyi Waislamu kakaeni katika kila maeneo ambayo yanapeleka maslahi kwa makafiri, nyie kaeni hapo muzibe njia. Wale watu wa mipira wanasema wenzetu wa Ulaya huko wanapocheza mipira hawachezi kama Waafrika tukavamiana ikawa kama gwaride vile. Umefahamu? Wenzetu wanakaa katika maeneo, wanaziba maeneo. Mtu anatoa pasi, samahani kwa hilo, anatoa pasi si kwa kumpa mtu, anatoa pasi eneo hili kuna mtu namba 11 saizi atakuwepo hapo. Kwa hivyo yeye anatoa pasi eneo lile, namba 11 hata kama alikuja kusaidia huko atakimbia kwenda kukava ile nafasi, sio akaiwahi ile pasi Basi na Waislamu wameambiwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, waquudu lahum kulla marsadin, kaeni kwa ajili ya makafiri kuwazibia mifereji yao katika kila uchochoro. Tumeambiwa hivyo, lakini wenyewe tuko wapi? Tunakoroma. Watu wamechukua hizo nafasi, kila uchochoro wamekamata wao. Nenda kawaangalie katika elimu, shafahamu? Nenda kaangalie katika vyuo vikuu, nenda kaangalie katika upande wa hospitali, wako kule, ambazo sehemu hizo zote Mungu alitutaka sie tuzibe, tukamate nafasi maskini. Kwa hivyo kila tukijitahidi kupeleka timu mbele haiendi, kiungo kazibiwa. Umefahamu? Badala namba 9 kungoja pasi za kufunga, anakuja kuokoa magoli yeye. Patapatikana ushindi hapo? Tayib. Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Mwenyezi Mungu Kwa hivyo litakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun.